Mtazamaji wa Ayoma Media, kama ambavyo tunafahamu mataifa mbalimbali yanazisaka tiketi za kushiriki katika michuano ya AFCON hapo mwaka 2024 ambayo ilitarajiwa kuchezwa mwaka 2023, lakini itakuwa ni 2024 kule nchini Ivory Coast. Yote hayo yako dimbani kwa siku takribani tatu hapa, lakini kesho tutashuhudia Taifa Stars wakimkaribisha Uganda the Crane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nayo Taifa Stars inasaka tiketi ya kushiriki michuano hiyo ya AFCON kwa mara nyingine tena, ukiachana ile ya 2019 inarejea tena dimbani dhidi ya Uganda ambao wana hasira kali mara tu baada ya kufungwa goli 1-0 kule nchini Misri katika uwanja wa Suez Ismailia, na Uganda alikuwa mwenyeji katika mchezo huo. Mchezo wa marudiano huu vijana wetu tena watakuwa dimbani kuhakikisha kwamba wanazitafuta alama tatu. Hamasa ni kubwa, makampuni mbalimbali, baadhi ya viongozi wamejitolea tiketi kwa ajili tu ya kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anaingia uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho kuishuhudia mechi hiyo. Tayari maandalizi yanaendelea kufanyika. Jana tulishuhudia mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania mara tu baada ya kuwasili kutokea kule nchini Misri, lakini leo pia tutapata kushuhudia maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Lakini tunafahamu kwamba ni mchezo mgumu ukizingatia Uganda wana wachezaji ambao tayari walishacheza Tanzania, ukimzungumzia Emmanuel Okwi, lakini pia Khalid Aucho ambaye anacheza Young Africans. Wote hao ni nyota ambao wanaifahamu Tanzania, ni nyota ambao wanafahamu uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipi kitakwenda kujiri? Tumsikilize DOMINICK Salamba na lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo huo, lakini kuongeza kwa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kutaleta kitu kingine cha tofauti kwenye mchezo huu wa marejeano. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Brother Domi, habari yako?
Safi za kwako?
Safi, kwema.
Na tumshukuru Mungu.
Taifa kesho liko dimbani kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inasaka ile tiketi ya kwenda kushiriki AFCON mwaka 2024. Tupe tathmini yako kwa kikosi ambacho kilicheza mchezo wa kwanza kule Misri, tukiacha hawa ambao wameongezwa kwanza.
Kimsingi nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kimkakati, lakini pia imekwenda kutoa taswira kuona tuna mwalimu wa namna gani, kwa sababu alikuwa ameingia kimkakati, lakini huku akiwa anawaheshimu Waganda, akijua kwamba ni miongoni mwa timu bora katika ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo aliingia akienda kisha kwamba yeye ni mgeni kwenye timu, kwa hiyo anatakiwa kama hautaweza kushinda basi walau usifungwe. Kwa hiyo ukiangalia hata modo yake kosa ambalo aliingia, alikuwa ameingia kwa sehemu kubwa kwenda kujihami, akiwa na walinzi wengi, almost walinzi wanne wa katikati kwenye safu kwenye sehemu ya ulinzi, katikati kwa na viungo wengi wa wakabaji, na akawa ameweka washambuliaji wachache ambao wana experience na iliweza kusaidia. Unaweza kuona pamoja tupata matokeo ya goli 1-0, lakini bado Waganda hawakutengeneza nafasi nyingi kwa sababu tulikuwa tunaziba mianya. Kwa hiyo mwalimu ameweza kuiona timu, ameweza kuangalia tuna bora gani, madhaifu yetu, na ni mechi ambayo kimsingi tulinufaika kama Tanzania kupata goli moja ambalo limetufanya kuweza kuonyesha matumaini, na katika mechi inayofuata kama naye Mwenyezi Mungu atajalia tupata matokeo, maana yake tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika zile timu mbili. Kwa hiyo binafsi nafikiri ilikuwa ni mechi bora kwa sababu tulicheza vizuri, tulizuia vizuri, lakini mwisho wa siku tukapata matokeo ya alama tatu ambayo yalikuwa ni ya msingi katika ule mchezo.
Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani kesho, ikiwa timu zote mbili zikitamani kupata alama tatu, Taifa Stars wakiwa nyumbani sasa mara hii?
Ni mechi ngumu kama ulivyozungumza kwamba Waganda na sisi ni kama vile tupo kwenye ukanda mmoja, lakini pia tuna mwingiliano wa kiuchezaji timu zetu na timu zao, lakini bado kuna wachezaji wengi wa Tanzania, wa Uganda kwa Tanzania, wakina Aucho, watu kama kina Okwi wanaifahamu ligi yetu, lakini pia wamekuwa wakitusumbua sana, si mara moja si mara mbili sisi kuweza kushinda kwao, lakini pia na wenyewe wakaja kushinda kwetu. Hata katika michuano ya kufuzu ile ya kombe la Chani waliweza kutuadhibu nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ni watu ambao sio wageni katika ardhi yetu, wanafahamu atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wingi wa mashabiki. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia ukiangalia ni mechi ambayo kwa upande wao na sisi ndio mechi ya maamuzi, kwa sababu kama Uganda watakwenda watapoteza, manake matumaini ya wao kuweza kufuzu kwenye hizo finali yatakuwa yamefifia, kwa sababu tayari watakuwa bado mechi mbili, lakini na sisi tutakuwa bado mechi mbili, huku wakiwa na alama moja, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kwao. Kwa hiyo wanaingia wakijua kwamba hawana kitu cha kupoteza, watakuja wakiamini kwamba kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kuwa alive ni kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo hawatakuja na ile hali ya kuja kuzuia, watakuja kucheza. Kwa hiyo lakini na sisi Tanzania katika mechi ambayo utakuwa ni shahidi, umeweza kuona viongozi wa serikali, wadau mbalimbali wamejitoa kuweza kutoa hamasa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa tiketi, wizara Mo Dewji na Rais wa Yanga Engineer, watu wengine wengi wameweza kutoa tiketi, na mpaka sasa tunavyozungumza ni takriban mzunguko wote almost kama tiketi 40,000 zimeweza kutolewa bure. Kwa hiyo mashabiki watapata nafasi ya kuingia kwenda kushuhudia. Kwa hiyo hamasa itakuwa kubwa. Haya yote ni kuhakikisha kwamba wanakwenda wanaanikiza ili kupata alama tatu. Kwa hiyo tutaingia Tukiwa tuko aggressive kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kusubiri, Waganda watakuja na sisi tutakuja. Kwa hiyo timu ambayo itakuwa ina uhakika mzuri kutengeneza mashambulizi, ambayo itatengeneza uwiano ulio sahihi baada ya kushambulia na kulinda na kupunguza makosa na kutumia nafasi, ndio itakuwa na nafasi ya kupata matokeo katika siku ya kesho.
Misri timu imeshinda bila nyota wawili, nikimaanisha Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe ambao mara kadhaa wamekuwa na msaada mkubwa kwenye timu ya taifa. Mara hii mwalimu ameona bora ajumuike nao mara baada ya kuona kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Ingizo hili linakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi na pengine pia kuwapa hofu Waganda kwamba yes, kuna wawili wameongezeka ambao ni nyota hatari pia.
Of course inakwenda kuongeza kitu. Unaweza kuzungumza ukiangalia kwa sasa hivi Tanzania kwa wazao tulionao, wanapozungumzia miongoni mwa walinzi ambao acha tu bora ambao wana experience kubwa na hii michuano kuanzia wakiwa kwenye klabu yao ya Simba, kwenye national team, ni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Wamecheza kwa muda mrefu wakiwa na maintain viwango vyao, wamezoea pressure, lakini uwezo wao wa kuweza kumudu majukumu yao ya ulinzi, lakini pia na kubadilika kwenda kwa majukumu ya kushambulia wakitokea pembeni. Mara ngapi tunakuwa tunashuhudia Mohamed Hussein au Shomari Kapombe wakihusika kwenye kutengeneza mabao ya klabu ya Simba, kwa maana kutokea kulia ama kushoto, wamekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuisaidia timu kwenye kukaba. Kwa hiyo ni watu ambao katika mechi ambayo yenye pressure, mechi ambayo tutaingia tukiwa tuna yani intensity hali ya juu, mechi ambayo tutaingia kutaka kwenda kukimbia mara mbili na kwenda kushambulia zaidi, ni watu muhimu sana katika huo mchezo. Kwa hiyo naamini mwalimu ameweza kuangalia aina game plan, ameweza kuangalia aina ya uhitaji, lakini pia kubwa zaidi ni ile experience ambayo wako nayo. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwenda kuongeza, wanakwenda kuongeza kitu, na hasa kwenye mchezo ambao ni mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema kwenda kuona kesho wakienda kusaidia taifa ili kupata matokeo na pengine kwenda kufua matumaini ya kuweza kufuzu kwenye fainali za mwakani kule nchini Ivory Coast.
Tukimwangalia Simon Msuva pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Okwi alishachezaga Simba Sport, lakini Msuva alishachezaga Young Africans. Kuna kipindi kama wote walikuwa kwenye ligi ya Tanzania, lakini vilabu viwili tofauti. Kama kuna picha inajengeka kwenye mchezo wa kesho, Okwi akitumikia timu yake ya taifa, lakini Msuva timu yake ya taifa, na wote wanalifahamu dimba la Benjamin Mkapa.
Unapomzungumzia Okwi kwenye siku za karibuni kiwango chake kimepungua, na kutokana na age, ni mchezaji ambayo ni mkongwe, kacheza muda mrefu sana katika kiwango kilichokuwa juu mpaka anapewa heshima na kuwa ni kapteni. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akakuofa baadhi ya vitu kutokana na experience yake na utaalamu ambao uko nao, lakini kuna wakati mwili nao unakuwa unakataa, kuna vitu hawezi kukuofa kama kuja kuisaidia timu kwenye kukaba, kuweza kuzuia vitu ambavyo inakuwa ni vigumu zaidi. Lakini kwa maana kwamba kama timu imekamata mchezo kwenye maeneo ambayo anatakiwa akili kubwa na maarifa, anaweza kusupport. Na unaweza kuona hata mechi ya juzi baada ya kumtoa na kuingiza vijana wadogo, uliweza kuona Uganda walibadilika na wakaanza kucheza, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo yenye kasi, yenye matumizi ya nguvu. Lakini Msuva bado kuna nafasi ambayo anacheza, amekuwa na msaada, unaweza kuona bado energy yake imekuwa iko juu, ana uwezo kukimbia, anaweza kukaba, anaweza kwenda kutoka kwa walinzi, kutumia nafasi. Kwa hiyo ni watu wawili ambao mmoja alikuwa bora zaidi kuliko mwingine, lakini saizi umri umeweza kumtupa mkono. Kwa hiyo naamini katika mechi ya kesho Waganda sidhani kama watakwenda kumtumia, kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa ina pressure kubwa. Kwa hiyo lazima atafute vijana ambao wataweza kwenda kukabiliana na jambo tuko nao. Unajua tuna watu wenye kasi, watu kama kina Sopu, unaweza kuona uwezo wao ambao wapo kwenye timu. Unazungumzia watu kama wakina Novatus Dismas ambao wako vizuri saizi na vijana wengine wengi ambao tuko nao. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri Waganda watakwenda kubadilika jumla na kwenda kupanga kikosi ambacho kitakwenda kutengeneza uwiano katika kushambulia, lakini pia na kujilinda muda ambao watakuwa wanashambuliwa.
Uwepo wa baadhi ya nyota ambao wanalijua dimba la Benjamin Mkapa, hali ya hewa Tanzania, ligi pia kunaweza kukamsaidia kocha Micho kwenye kikosi chake pengine kufanya lolote hapo kesho.
Micho Tanzania sio mgeni, alikuwa na klabu ya Yanga, amekaa kwa muda mfupi akaondoka, amezunguka ukanda wa West Africa na ameenda Uganda, amekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo analifahamu soka letu vizuri zaidi, anajua aina ya watu ambao tuko nao, na hata leo alikuwa anazungumza kwenye press conference, anasema kwamba ukiangalia sehemu kubwa yeye timu yake inakwenda kwenye mabadiliko, anakwenda kubadilisha kutoa watu ambao walikuwa kwenye experience, anaanza kuingiza vijana ambao waje kuchukua nafasi za wakina Faruku Mia, za kina Okwi, lakini wanakutana na Tanzania ambayo ina watu ambao wana experience lakini na vijana wenye nguvu, huku ligi yetu ikiwa imeimarika. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji ukilinganisha na muda ambao alikuwa yuko Tanzania. Kwa hiyo anafahamu kwamba tumekuwa ni wagumu, tumekuwa na vijana bora, lakini pia kwa siku za karibuni tumeanza kutoa baadhi ya vijana wako Misri, Saudi Arabia na maeneo mengine wakicheza mpira wa kulipwa. Kwa hiyo hata experience na ule uzoefu na ukomavu umezidi kuongezeka. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwake, lakini faida ambayo anayo, anatufahamu vizuri, anafahamu mazingira yetu, kwa anaweza akatumia kama ikiwa ni sehemu ya kwenda kumuongezea mbinu na kufanya mchezo uweze kuwa mgumu zaidi.
Faisal tunafahamu ubora wake, ni mchezaji ambaye anafanya vizuri tangu akiwa Young Africans. Tumeshuhudia akiingia kwenye kipindi cha mabadiliko akitoka Mudathir akiingia yeye, kiwango chake kwenye mchezo ule, dakika kadhaa alizocheza, na anarejea tena Benjamin Mkapa.
Kwa maana ya kipaji, Faisal ni miongoni mwa watu ambao wana vipaji vikubwa sana, huwezi kuacha kulizungumza hivyo. Ana kipaji kikubwa, mpira unamtii, ana mapenzi makubwa, lakini fitness level yake ndio kidogo imeteremka, na ni kitu cha kawaida kwa sababu ukiangalia amekaa muda mrefu bila kucheza, almost miezi miwili, miezi mitatu. Kufanya mazoezi ni tofauti na kuwa kwenye mechi. Mechi inakuongezea game fitness ambayo yeye hajaipata kwa muda mrefu, kwa amerudi. Kwa hiyo naamini kwamba ataendelea kurecover, ingawaje huwezi kumuona katika kiwango kile ambacho alikuwa nacho, ingawaje maarifa, namna ya kutuliza mpira, namna ya kuweza kutani na mafikirio yake, accuracy yake utaiona, lakini inapokuja mazingira ya 50 kwa 50, inapokuja maeneo ya kutaka kutumia nguvu na kuongeza energy, kuna kitu kimepungua ambacho lazima aweze kukitafuta na aweze kupata sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni kwenye kucheza. Kwa hiyo ili aweze kuendelea kuwa bora lazima apate nafasi ya kucheza ili ubora wake uweze kurejea na Watanzania waweze kufaidi kile ambacho wanacho na kuweza kuisaidia timu yake ya taifa.
Kocha Adel Amrouche afanye nini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni mara ya kwanza anashuka katika uwanja wa nyumbani na timu ya Taifa Stars? Ugenini amepata matokeo mazuri, hilo kila mtu anampongeza.
Nafikiri bahati nzuri ana kikosi cha watu ambao wana experience kubwa kwenye kikosi ambao wanao kina Mbwana Samatta, wanajua thamani ya hii michuano, lakini pia timu zetu za Simba na Yanga zilizofanikiwa kwenye michuano ya kimataifa zinaanza kuwa exposed na kuweza kuona mazingira. Kwa hiyo ana kundi la watu ambao si wageni, lakini pia sisi na Uganda ni kama vile wapinzani wa jadi. Kwa hiyo ni mechi, yaani ni zaidi ya mechi. Wachezaji wanaanza kuhamasika wenyewe kabla ya mwalimu. Kwa hiyo kubwa tu ni kuweza kwa wachezaji wake waweze kujitoa, taifa linawaangalia, waona nguvu ambayo imeweza kuwekwa na serikali, TFF na wadau mbalimbali katika mchezo wa kesho, milioni 10 zimewekwa kwenye kila goli.
Milioni 10 za mama kwenye kila goli.
Kwa hiyo haya yote lazima wayachukulie kwa ukubwa wake na kuona kwamba Watanzania zaidi ya milioni 60 wako nyuma yao na wakitamani kuona nchi yao inafuzu kwenda kwenye michuano ile pale nchini Ivory Coast katika mwaka unaofuata.
Lakini nafasi tunayo mpaka sasa.
Nafasi ipo sababu kama sasa hivi tuna pointi 4, tukipata matokeo kesho alama 7 na tuna mechi mbili dhidi ya Algeria na Niger ambazo tukipata alama 3 tunakuwa tunasogea na kuweza kuingia katika michuano hiyo.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Ni tathmini kuelekea katika mchezo wa kesho ambapo Taifa Stars watakuwa dimbani wakimkaribisha Uganda The Crane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara hii tuko nyumbani, mara hii tupo kwenye ardhi ambayo tumezaliwa. Nini ambacho tutakwenda kufanya nyota wetu wakina Simon Msuva, wakina Mbwana Ali Samatta, wakina Novatus Dismas na wengineo wengi, wakina Mohamed Hussein Tshabalala ambao wameongezwa kwenye kikosi? Je, kila ambacho walikianzisha kule Misri tutakishuhudia hapo kesho? Tunahitaji kwenda tena kushiriki michuano.